Yes, mtazamaji wa Global TV, niko viwanja ama kiwanja cha Meja Jenerali Isamuhyo huku Mbweni kuzungumza la kimichezo. Niko na mchezaji nyota wa JKT Tanzania Paul Peter Kasunda. Mjini kumechangamka, watu wanatamba na Puskas. Leo nimekutana na mwenye Puskas yake mwingine huku. Mambo vipi?
Poa.
Mambo yanakwenda?
Safi kabisa.
Hali yako?
Nipo poa tu.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Ukizungumza kati ya mastreka ambao pia wanafanya vizuri, Paul Peter huwezi kumsahau kumtaja.
Kabisa.
Siri ni nini kwanza?
Mimi naamini kumwomba Mungu, kuwa na nidhamu na kujituma tu, kila kitu kinawezekana.
Watu wakasema baada ya kufungwa lile goli lile hatari, Paul Peter akasema hata
Watu ndio walikuwa wanazungumza hivyo, lakini watu walikuwa wanazungumza hivyo, lakini mimi naamini kila kitu kwa kinaweza kutokea.
ngoja nije nizime upepo.
Mechi bado zilikuwa nyingi. Kwa hiyo vitu kama vile kwangu mimi kawaida, kwa sababu vinatokeaga mazoezini, hata kwenye baadhi ya mechi kwa nimejaribu ni kwa sijapata. Kwa hiyo naamini ilikuwa siku yake imefika, kwa hiyo kwa hivyo tu.
Kwa hiyo wategemee pia kumuona Paul Peter huyu ambaye anaendelea kufunga mpaka hizi mechi zinaisha.
Inshallah tumuombe Mungu tukiwa wazima.
Sawa. Ligi kuu unaionaje mpaka sasa? Uko pale pia kwenye, bila shaka kwa wale watu 10 ambao wanagombania mabao, wewe upo.
Ligi ngumu. Ukiangalia hata wakati tunaanza tulivyokuwepo hadi katikati ya msimu tulikuwa juu, maana sasa tumeshuka tupo nafasi ya 5, na mimi nikijiangalia mwanzo ndio nilikuwa pale juu, mimi kama mimi mfungaji, kwa sasa hivi nao nipo katikati nimeshushwa, kwa hiyo umeona jinsi ilivyokuwa ngumu, ushindani ulivyokuwa mkubwa.
Ili uendelee kuwa bora zaidi, lakini pia timu endelee kuwa salama, lazima ufunge.
Kabisa.
Na unajipangeje sasa kumaliza hizo mechi ambazo zimesalia?
Mimi kama mimi na timu kama timu kwa ujumla tumejipanga vizuri kutetea nafasi ambayo sisi tulijipangia katika ligi tunaanza, kwa hiyo tutajitahidi tuwe ndani ya malengo yetu.
Natamani kufahamu upande wa ushambuliaji mastreka. Nataka unitajie mastreka wako bora nisikulimiti wa 5 kwa msimu huu.
Watano.
Yes.
Namba 1 nitamweka Prince nafikiri. Anastahili. Namba 2 nitamweka Fabrice Ngoi.
Kutoka Namungo. Yes.
Amejitahidi kutoka timu aliyokuwepo hadi pale alipokuwepo, alikuwa na mwendelezo mzuri.
Yeah.
Namba 3 namweka nani, Valentino Mashaka.
Oh, Valentino Mashaka kutoka JKT.
Ukiangalia hajapata nafasi kubwa ya kuanza ni mara nyingi, lakini amekuwa akifunga. Kwa namba 4 namweka Selemani, nafikiri mwalimu anastahili kukaa. Sawa. Namba 5 nitajiweka mwenyewe, mimi wa mwisho.
Nilikuwa nataka nisubiri hapo. Kwa hiyo kwenye listi yako watano wewe haupo?
Mimi nipo wa mwisho wa 5.
Vizuri. Na umeangalia nini zaidi kwa hao? Maana wako wengi mastreka kwenye ligi yetu.
Mimi naamini hao kwangu ndo walikuwa nawaangalia sana, nafikiri kwangu naona ndo walikuwa wanafanya vizuri. Ukiangalia watu wengine waliofunga funga sana ni viungo, wengi sana viungo sio mastriker.
Hapo hapo. Tatizo huwa ni nini hasa kwenye ufungaji? Tunaona kila msimu mara nyingi sana anaongoza kinara wa ufungaji mabao mengi sio striker.
Na inatokea, unajua kwenye mpira wa viungo wanakuwa wanapata nafasi nyingi sana za kufunga, na wao wanakuwa mara nyingi wapo mbele ya uso wa goli. Tofauti na ukiwa striker. Striker anaweza kupata nafasi chache sana. Ila striker muda midfield au kiungo anakuwa mara nyingi yupo na mpira mguuni. Kwa hiyo striker anaweza kupata nafasi chache sana, ila viungo akapata nafasi nyingi. Ndio maana unakuta anaweza kutengeneza nafasi na akafunga pia. Striker anaweza kawa anafunga tu kutengeneza nafasi.
Okay, kwa hiyo advantage waliokuwa nayo wao wanaweza kujitengenezea nafasi na akafunga.
Kabisa.
Wewe unaona bora ipi? Striker kusimama au wa kutembea, wa kutafuta kwanza mwenyewe?
Unatafuta namba 9 fani vikivuli kama Dube anavyofanya vile. Ndio mimi napenda.
Kwa hiyo mwalimu siku akikuanzishia mfumo, bwana wewe simama pale, unaona hapa pagumu.
Ndio kila siku ninavyocheza hivyo.
Na ndio unakuona mara nyingi unasimama.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo unadhani mwalimu siku akikuanzisha kama namba 9 fulani kivuli, kuna kitu utafanya?
Ndio hivyo kila siku nafanya.
Kwa hiyo unaibia ibia.
Lazima uibie ujanja, uwe mjanja mjanja.
Ndio. Kitu gani hutakuja kusahau kwenye soka mpaka sasa Paul Peter, ambacho kinakuumiza sana kila ukikikumbuka?
Nafikiri ndio wakati nipo Dodoma, wakati nacheza mechi ya babangu alikuwa anafariki. Kwa hiyo hivyo siwezi kusahau.
Yaani upo kwenye mechi?
Afu na mzee ndo alikuwa anafariki. Kwa hiyo Na amefariki alikuwa anaenda kuniangalia, kwa hiyo
Hebu tuambie ilikuwaje? Sorry lakini.
siku nyingine sipendagi kushare.
Of course ni kweli tunajua ni personal, lakini ndo imetokea tu kwenye mahojiano tufahamu ni situation ambayo pia inaumiza. Of course natambua. Ilikuwaje kwaje? Alikuwa anakuja kukutazama au ilikuwa?
Da, so alikuwa ipo kazini, kwa hiyo alikuwa amewaga watu anaenda kuniangalia. Alikuwa anacheza mechi saa 10 na KMC, Dodoma na KMC, ilikuwa tulikuwa tumeshinda ile mechi, ilikuwa 2-1, ilikuwa Uhuru saa 10 tunacheza. Kwa wakati tunacheza mechi first half tunarudi, nilikuwa najisikia vibaya, nahisi nilikuwa na feel kitu, nikanaomba sabu, wamenikatalia maana tulikuwa tunataka point hiyo siku.
Yes.
Naomba sabu nitoka, wakanikatalia, nikamaliza mechi, baadaye narudi nyumbani nikapata taarifa.
Kwa hiyo baba alikuwa
Kwa hiyo nilivyokuwa nacheza nahisi kuna kitu kwa kinatokea na mimi nilikuwa na feel. Kwa hiyo
wanasema nafsi huwa zinazungumza. Oh, kwa hiyo kiufupi baba alikuwa hakuja uwanjani, alienda kuangalia kwenye TV.
hakuwepo.
Pole sana kwa hicho kitu ambacho kwenye safari ya soka huwa kinakurudia sana.
Asante. Kwa mara nyingi hata nikichezaga nakumbuka, kwa hiyo najua hii nafanya hii kwa ajili yake pia nakumbuka na familia pia. Natamani hata angekuwepo angekuwa anaona sasa hivi ingekuwa vizuri
Na babako alikuwa ni ana mchango gani kwenye safari yako ya soka?
sana. Wakati naanza mpira kwa unajua wazazi sisi wa Kitanzania kwa mara nyingi wanatengana, baba yupo huku mama yupo huku. Kwa hiyo mara nyingi yupo kwa mama, anakuja anajiiba jioni, anamtuma mtu ananunulia mpira. Kwa hiyo hivyo na mimi alikuwa amechangia kiasi kikubwa
Kwa hiyo kati ya wale wazazi wanasema kipindi hicho walikuwa wasapoti, wakiona mtoto anacheza mpira waamini katika mpira, lakini babako alikuwa anaamini.
kabisa.
Na nini unakumbuka zaidi?
Kuna maneno tu alikuwa ananiambia mara nyingi, alikuwa ananisisitiza mimi napenda namba ya 51, kwa hiyo siache. Kwa hiyo mara nyingi ananiambia tu namba kwa bahati. Kwa hiyo
Kwa hiyo hii namba ni ya bahati kutoka kwa baba.
ni ya bahati pia na pia nilipata wakati nipo Azam Academy. Kwa hiyo na yeye pia alikuwa ameshaibariki. Kwa hiyo ilikuwa
Kwa hiyo baba alibariki, lakini ukaenda kuipata Azam. Okay.
Yaani wakati nipo Azam naanza nilipewa hii namba. Kwa hiyo yeye katika kuniona mimi navaa hii namba nimebadilisha kuna kipindi.
Akasema hapana, namba yako ni ile ile.
Vaa namba hii 51 inakupendeza.
Bwana pole sana. Umenifungua, sikuwa nafahamu vingi vingi. Of course nimefurahi pia, ila pole.
Shukrani.
Okay, sawa. Msimu huu pengine malengo yako sasa tutegemee nini Paul Peter kwako?
Nafikiri nimekaribia, yani niseme kama nimefika, nimekaribia. Kwa hiyo nitajitahidi kutokana na msimu uliopita nilikuwa kama nilivyokuwa sasa hivi. Kila kitu kilichokuwa sasa hivi tofauti tu na FA ukiweka na goli la timu ya taifa ukivitoa, ila kwenye ligi kuu ni vyote sawa. Kwa hiyo naamini kama mwaka jana nilifika kama nilivyokuwa sasa hivi, naamini naweza nikamalizia, bado padogo tu. Nitajitahidi tumalizie.
Haya, sawa, tuishie hapo kwa leo. Shukrani sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.